Utaratibu wa wapi? Utaratibu gani huu unanionyesha? Nimekimaliza kibaraza chote. Hivi ninavyokuambia hapa nina bonge la mchoko. Nimehama engo zote hapo hapa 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 pale kule. Yaani tafrani. Vyombo vyangu hivi usalama ni mdogo mpaka nakuja napitiwa na usingizi. Ina maana vyombo vyangu havina tena mwangalizi. Kama napita muni muni anaona vinapelea napita navyo hivi. Unakwama wapi mzee? Mapema saizi bado tunafungiana milango na nini? Hali inakujaje? Inakujaje yani? Kwa nini unanifanyia hivi? Na unajua fika kumbe leo nitahamia.
Na wewe ni kwa nini unaleta takataka kwenye uwanja wangu?
Takataka.
Takataka hizi
Vitu vyangu naita takataka. Hiki ni kitanda. Hiki hapa kiunganishi cha kitanda, kitanda kikubwa sehemu ninapoegemea naweka kichwa huko. Umenielewa? Hizi hapa ni chaga. Zile ile pale ni mito, na mito mitatu. Mto mmoja upande wa kushoto, mto mmoja upande wa kulia, mwingine nawekea kisogo. Ile kule ni video yangu ile. Ile ni video yangu. Ile pale ni meza ya video. Ile hapa ni dumu la lita 20 kwa ajili ya maji ya kunywa. Ile pale dumu la lita 20 kwa ajili ya maji ya kuoga. Lile kule kwa ajili ya kunawa mikono na miguu ninaposikia baridi sitaki kuoga. Sasa inakuwaje wewe vitu vyangu vya lile kule ni jaba?
vyote ni uchafu. Jana umeleta sheria ukajifanya mwanakatiba. Mimi na shida ya pesa. Tayari chumba nimeshapangisha. Mwenyewe yupo ndani.
Wewe sikiliza nikwambie kitu mzee. Hivi vitu sio uchafu. Rule number 1, usidharau kitu cha mtu. Umenielewa vizuri? Kuna ule msemo unasema cha mtu dash dash dash. Malizia kimoyo moyo. Kwa nini unadharau vitu vya watu?
Beba uchafu wako uondoke. Chumba nimeshapangisha.
Ah. Yaani chumba changu umempangisha mtu mwingine, si ndio?
Chumba changu mimi sio chumba chako wewe.
Rule number 2. Unapoingia makubaliano na mtu hata kama ni ya mdomo, tayari ule ni mkataba. Kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Watu wa Tanganyika, katiba mpya iliyotoka hii, slash mkwaju AB namba 8.6, umekiuka. Mama yangu unaenda kuozea jela.
Huo mkataba ulikubaliana na mimi, ulikubaliana na dalali wako.
Yeye alikuwa kama shahidi namba 1, mimi nimekubaliana na wewe, yeye ana nyumba. Mimi nimekubaliana na wewe mzee. Kwa unaenda kuozea jela. Wewe vipi bwana?
Beba uchafu wako uondoke. Mimi ndio baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba yako konokono.
Yule ni dalali tu.
Nini?
Mimi ndio baba mwenye nyumba, ni dalali tu.
Eti mimi baba mwenye nyumba. Wewe konokono au kobe? Tulia, nampigie wewe dalali wako.
Ah. Ntulie.
Nampigia.
Ntulie.
Ufanye vindevu unanifugia vindevu ili uniogopeshe mimi. Mimi mwenyewe mamba vile vile.
Mamba.
Eh.
Haya, wewe baba mwenye godoro.
Wewe vipi bwana?
Sawa, mimi naingia ndani.
Niletea habari za kobe hapa. Mwenye nyumba, mwenye nyumba. Oya! Usiniite kaka wewe. Mimi nina undugu na wewe. Sikiliza. Yule mwenye nyumba yako mimi ananiletea mesotojo sotojo, mimi sielewi mwanangu. Umenielewa vizuri? Picha inaanza na mimi hapa, mlango nimefungiwa mimi, nimekaa kwenye kibaraza mpaka napitiwa na usingizi kwenye godoro mimi barazani, watu wanapita wananiona mtu mkubwa kama mimi, wananiona nalala wakati na maelimu yangu kibao, nalalaje barazani na elimu yangu mimi? Fanya uje. Kwa sababu wakati nakubaliana naye jana usiku kwamba nitakuja kwa mia leo na nitampa hela leo leo, wewe ulikuwepo. Kama yeye anaenda jela na wewe unaenda jela vile vile, hata kama shahidi afungwe mimi ninao uwezo wa kufanya shahidi akafungwa. Njoo natema mate asikauke. Jinga.